Na mazoea.
Ah, wewe si unajua yule mambo yake makuzi mengi je. Yeye ana makuzi mengi afu kuna muda analeta makuzi hadi kwenye userious.
Hii kazi sio kuchukua 50,000. Au mchanga kwanza hauishi.
Kweli.
Jambo la kwanza mchanga hauishi. Mpaka atanichosha.
Kwa hiyo hapa ingebidi atoe shilingi ngapi?
At least, yaani umesikia? Mtu akikuwa kishikaji sio kinini, at least 70,000 au 80,000. Kwa sababu mimi kazi nakuchukua 150,000.
Ah. Sasa si amefanya kifamilia
Sawa, kifamilia ni 50,000 mwanangu, 50,000 mnagawanaje watu watatu 50,000? Si mnakuja kugawana 17,000 17 hiyo rafiki yangu hapa.
hapo 17 hapo bado hujafanya mambo yako yanayotakiwa ya msingi.
Haya.
Au kama vipi akija tumwambie tu bwana, sikiliza je, wewe hapo cha kufanya ongeza hata iwe 70.
Yeah.
Au
Yeye mwenyewe si ndo anamwaga kule? Ngoja atoke.
ah,
Ngoja atoke kule. Lakini da hapa anazingua. Anazingua kweli kweli hapa.
sema tungepata chuma
Mpaka anachosha.
Oh, ambao amekaa tena wanangu.
150 ingekuwa eh?
Ambao amekaa.
Ah, tumepumzika bwana, tumekaa.
Wewe watu mashine.
Yaani mpaka mnanipa na mimi uvivu.
Ona mimi mashine nini hapa?
Eh? Kwa nini?
Kuna muda wa kupumzika je.
Au vipi?
Mm.
Anazingua.
Sema uzuri hapa. Blaza nishaongea naye ila anakuja. Eh, hapana.
Ah, nakuja huku.
Yeye anakuja papa.
Ta. Bora aje mwanangu, bora aje.
Mimi kule sikuwa namalizia.
Mimi hapa nimeshamaliza, mimi siendelei babu.
Eh?
Sasa
Ah, mimi siendelei, wewe zikanifanyisha kazi yote hii kwa
Hapo ndo basi.
umesikia je?
50,000. Ah, siwezi.
Sasa wewe afu umeona kwa hivyo Nanga anapendaga sana kulalamika rafiki yangu. Sana alalamika nini?
Ah. Subiri basi kwanza, hapa tugombane wala nini?
Eh?
Yeye amesemaje hapa wakati wewe hujaja?
Eh. Eh.
Ameniambia kama vipi basi tuongee na wewe na nini aongeze hata iwe 70.
Eh, ongeza 20 iwe 70.
Ah, sasa hapo tungeongea tangu mwanzo.
Iwe hata 70.
Ila mi nishampanga kabisa bwana, hayo mi pale wale wanangu umeona bwana. Na kazi yenyewe ndo kama vile ukitupa 50 so
Mwanao nani? Mwanao nani? Yaani bora 70,000 anakula 25, mimi 25, wewe ndugu yako unakula 20.
20 safi.
Ah, sasa kwa hivyo haitowezekana tena kutokana mimi nishampanga na yeye kaitikia yeye.
Basi sawa, chukua hiyo hela tugei, chukua hiyo hela tugei.
Ah, sasa kwani hapo kuna ubaya gani wanangu?
Si hela basi itoke.
Kwanza
Ah, wewe alete hiyo hela kila mtu achukue.
anakuja analeta hiyo hela.
Wewe anakula 17, 17 utajijua mwenyewe.
Sasa anajijua vipi?
Kwa alete hiyo ya 50.
Yaani umeona kwenye hapo.
Alete hiyo ya 50.
Sawa?
Alete hiyo ya 50.
Alete 50 hapo.
Umesikia sasa?
Hiyo 50.
Kwenye hiyo hela, yaani saa ile ilikuwa inabidi nilipwe mimi.
Basi chukua 18, mimi nachukua 18.
Umeona bwana?
Mm.
Inayobakia ndo anachukua huyo.
Ah.
Mm.
Tatizo wenyewe mnashindwa kuelewa.
Eh.
Mimi hapa nimewapa ofa kwa kuwa nyie wanangu. Ila ile yote ile nilikuwa na uwezo wa kuichukua mimi
Eh.
Basi ungechukua wewe, usingetuita sisi.
nikapiga kazi.
Wewe mchanganyo unaona uishi afu unaanza ungechukua wewe, ungechukua wewe bwana.
Ah.
Unajua je, tumeanza muda kusomba mchanga huu.
Ananga.
Ah, wewe mimi shingo inauma.
Sema nyie wanangu mimi nishajua. Nyie mnapenda sana kulalamika. Ila mimi nakujaga nafanya vimeo vyenu hata hela sipati.
Oyo, wewe unachotaka kusema ulikuwa unataka ulipize.
Ah, sio kama nalipiza kwa sababu mimi nikiangalia wewe nimepiga mishe na wewe, hamna chochote nilichopata.
Ila
Haya, Kevin nimeambulia kula tu. Tumekula ule ugali mkubwa, pilipili kibao, dagaa.
afadhali hata kama mishe unapiga upati kitu, mtu anakupa taarifa mapema, alafu kazi inakuwa ya kawaida. Wewe hii kazi ya 150,000 huwezi ukatuambia siku 50,000 bwana, ina maana wewe mia umechikichia.
Sasa je, kwa akili yako hivi kazi ya pale nyumbani kweli wewe kutaka hela pale? Ile kazi ndogo tu kusema kwamba tunashikiliana nini ile fresh.
Wewe ila njaa, mimi na
Acha mambo yako bwana.
Ilituchosha haijatuchosha.
Hii sio kazi kubwa kama hii, kazi kubwa ndugu yangu. Wewe hamna umeshindwa kuangalia taa 70 basi wanayo kama inatutosha au 100.
Ah, mimi nimechoka.
Ya, mimi sio kama nilikuwa nashindwa kuchukua huo mchanga niulete hapa au vipi bwana?
50. Ah.
Alafu umesikia hiyo kauli yake, mimi inanikera hiyo. Hiyo kauli ya kusema nilikuwa mwenyewe naweza. Kwani usingefanya mwenyewe mpaka unatushirikisha? Yaani kwani usingefanya mwenyewe?
Sasa nyie si wanangu, riziki lazima tugawane.
Basi fresh.
Riziki lazima
Basi sawa, mpigie basi huyo jamaa wako alete hiyo hela, mpigie.
anakuja, yani
Anakuja muda gani? Kwa sisi tutakaa hapa mpaka muda gani? Mimi siendelee kuchukua situti mchanga.
umeona? Umeona hii kazi inaweza ikawaendelea kwa sababu si umeona bado mafundi wanajenga.
Ah, unaongea upumbavu.
Haki ya Mungu, mafundi bado wanajenga.
Wewe toka
Endelevu
Kwa hiyo sisi
hapa.
hii.
tunaweza leo tukapata hela, kesho tena tukaja tukapiga.
Wewe toka na kazi yako endelevu, sitaki.
Ah.
Kweli Nanga wewe.
Bwana.
Ah.
Niamini mwana.
Ana hapa kila sehemu inauma, kama nauma malaria, kila sehemu inauma.
Ah, lazima iume kwa sababu umeujua umechukua viroba
Uti wa mgongo unauma. Shi.
Poa, vipi jamani?
vizito vile. Kama kaa blaza.
Ah, kaka.
Niambie ndugu yangu.
Fresh.
Ah, ndio mmechoka kila siku ng'ombe sisi mkwani kazi.
Hamna, tumetulia tu, tumetulia tu. Unajua ukishapiga piga kazi hivi unatulia hivi.
Poa. Ah.
Pozi za kawaida hizi.
Alafu hata hivyo mbona kazi tumeanza muda? Kazi hapa wameanza muda, alafu mimi nilikuwa nawasaidia hadi kupeleka kule kwa mafundi kule na nini.
Hadi kiuno kinauma.
Kwa hapa
Chukulie na hela yangu.
Chukulie na hela yangu.
Kwa hapa mimi nafikiri hapa ashamaliza.
Hiyo nisikilize.
Wewe chukulie na hela yangu.
Shamaliza. Kwa hiyo huu amuupeleki kwa. Huu.
Napeleka asubuhi.
Huu asubuhi.
Alafu hata hivyo maelekezo si ilikuwa kwanza ukae hapa afu ndo
Wewe hapo
Ah. Maana sasa kesho mafundo jua asubuhi sana anatakiwa waanze kujenga Kwa hiyo kuna watu wa
ndio.
Utajazwa huo, utajazwa.
unaujaza.
Utajazwa. Kama ng'ombe mzima tushinde kidogo tu.
Wewe fanya hivyo kwanza nani je, wewe mwenyewe tunaelewa bana.
Wewe je, chukua
Wewe fanya hivyo je.
sasa umesikia je?
hapo, si kila mtu afanye mambo yake.
Kwa hiyo sasa hapa kama tulivyozungumza.
Mimi kama nilivyokuambia hapo.
Kwanza kabisa kesho na nihakikisha kama inawezekana au sio?
50 yenyewe haya.
Uongeze tena watu kidogo. Kwa sababu kutakuwa na kazi nyingine kule, unajua saidi ya fundi, kuna sehemu fulani hivi kutakuwa kuna zege pale, kuna kisehemu kidogo kidogo cha kumwaga zege.
Watu saidi ya fundi au wanaweza wanangu.
Ikawa yani
Ah, hela lazima tukubaliane sisi kwa sisi bwana. Huyu bwana huyu hela zake la kidogo.
sehemu kidogo tu.
Yeah, sasa hivi hela tunakubaliana leusi anaenda kifamilia, baadaye tumalize blaza yake kazi kubwa hii tujue tunapata vipi hela.
Sasa umeona blaza? Japokuwa hapa mwanzo nilikuwa sijakupangilia vizuri. Unajua tena tupo watatu hapa.
Ningekwambia 50.
Ila sio kesi kwa leo. Vile vile nilivyokupanga.
Ingekuwa hata 150 au 200.
50 fresh sisi tunaishi.
Na sehemu kama kawaida tuliongea 50.
300.
Wewe si nilikwambia 50.
Na ndio mimi hapa ninataka tu nini.
Sema kwa kazi ya kesho kidogo itabidi inanilii kidogo.
Basi hilo tutaongea kwa sababu mimi nimewaletea ili niondoke.
Kifua kinahitaji maziwa hiki.
Fresh.
Sasa kwenye 18,000 maziwa
Basi poa.
Au wewe unaweza hata keshi au nanga unachukua wewe?
si maisha.
Nini?
Keshi.
Hela atoe tu kesho.
Nikabidhi tu mwenyewe.
Au kabidhi hapo kesho.
Shika hizi.
Wewe kukabidhi 50 si tujue tunafanya.
Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi nataka nielekee zangu hivi maskani hivi, nyinyi kesho muaini hapa. Kwa hiyo cha kufanya
Nigee mimi kwanza 10,000 kwanza hapo. Niende kalipe pale juu. Nige kwanza 10,000.
Nenda maziwa kabisa.
Umeona sasa blaza? Tulikubaliana 50, yani 50 tupo watatu. Mimi sikuambia 50.
Sasa 50 mimi nimeongea shilingi ngapi?
Maana umenipa 50 yani.
Wewe tulikubaliana shilingi ngapi?
Mimi nikwambia ukitupa 50 fresh.
Mimi nimekupa shilingi ngapi?
Hii 50 ndio. Si 50.
Sasa 50 hii 18,000 inatoka wapi hapa?
Sasa je,
Yaani mimi nilivyomwambia kwamba ukitupa 50 fresh, unajua. Lakini sasa naona kweli 50.
huyu tumezungumza. Sio kwamba mimi nimetoa mfukoni kwangu hili swala kwamba nimebuni mimi. Tumezungumza. Akaniambia yeye atakuja na wenzie wawili, nitampa 50. Nimempa shilingi ngapi?
50,000 sio 50, elfu.
Sasa elfu. Yaani ukisema elfu hiyo ni elfu sasa. 10 10 5. 50 ni shilingi 10 10 5. 50,000 ni 10,000 10 5. Wewe umesemaje?
Yaani kwa jinsi nilivyokuambia, ujue si vijana, umeona bwana. Nikakwambia yani tukija mimi na wenzangu 50 fresh.
Sawa, ndio nimekupa shilingi 50.
Lazima kabla sijaenda
Kwani uliniambia ngapi? Wewe uliniambia 50, nimekupa 50. Wewe unanilaumu nini?
Sasa yani hii 50, yani 50 kama 50.
afu anataka tuendelee mpaka kesho.
Jua umetoa 50 kama 50.
Sasa 50 kama 50, kuna 50 nyingine ya namna tofauti na hiyo.
Ndio yani ingekuwa hata angalau noti. Yaani ujue mimi nilivyomaanisha ilikuwa noti 50,000. Ndio maana nigawane na wenzangu hapa.
Kumbuka una noti za 50,000 sasa hivi. Kwa noti ya 50.
Wewe uliongea na vipi?
Mimi nimwambia tu hapa 50 fresh, mimi si niko na wenzangu.
50.
50 fresh.
Ambayo 50 wewe na wenzio mlikuwa mnagawana vipi?
Kwenye 50 hapo tutajua hapo wanangu tunagawana.
Sasa umesikia jamani? Kesho mapema. Kama vipi mtafute wenzenu hata 7, kuna zege pale, kuna vimawamayo kule chini kule, na nilikuwa nataka kutengeneza na bustani fulani, kuna majani ya kuweka sawa kule. Kwa hiyo kama inawezekana mtafute na vijana wenzenu 7 kesho mje, kwa sababu kuna wengine watadili na mchanga, kuna wengine watadili na zege, kuna wengine watadili na kulima lima kule nyuma. Sawa? Muwai kesho asubuhi jamani. Kesho asubuhi mimi nitakuja hapa saa 12.
Kwa hiyo tuna fix vipi?
Wewe hapo utaangalia hao wenzio mnazungumza nao vipi, kwa sababu sema marafiki zako lazima wakuelewe, kwa sababu wewe umezungumza na mimi 50 ni hiyo hapo, angalia na marafiki zako mtajua hapo. Mimi kwa niingie hivi mtaani.
Yule bro yani ujue yule ana mambo yake kubwa. Unajua unaweza ukamwambia kitu yeye asikichukulie kama ile sisi tunavyoelewa. Kwa hapa sijui alikuwa kamaanisha nini wanangu? Alichokitoa ndio hichi. Sasa hapo Gana.